Nipo na Mikoi Kisugu, shabiki kindakindaki wa Simba. Baada ya jana kupoteza mabao 2-0, nimemfuata leo kuona na kitu gani cha kuzungumza. Uwanja wa Benjamin Mkapa bado imekuwa ngoma ngumu kwao, unawapalia kohoni. Kisugu, mambo vipi?
Mambo mazuri na namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tumeamka salama.
Ndio.
Ni jambo jema, lakini pia ni jambo la kushukuru kwa sababu tunaamini siku zote katika dunia msingi wa mwanadamu ni afya. Ukiamka na afya njema ni kubwa, ni kumshukuru tu Mungu.
Kisugu, mchezo wa jana umeuonaje? Kiachana kabla tuja na matokeo, namna wachezaji wanavyocheza, namna wanavyotengeneza nafasi, unafikiri mchezo wapi umekuwa pagumu?
Lazima kwanza niseme kwamba mchezo ulikuwa mgumu, mchezo ulikuwa na ushindani mkubwa. Na siku zote naamini kwamba anayekwenda kucheza vizuri na yule ndio ambaye mwisho wa siku anaweza kupata matokeo.
Ndio.
Kwa hiyo wenzetu wamecheza vizuri zaidi, hususan katika second half wamepata matokeo ya goli 2.3. Kwa hongera kwao, lakini sisi kama Simba tumebaki na maumivu, hakuna namna, this is the football. Tunaamini kwamba kwenye mpira wa miguu kuna matokeo. Kile ambacho kilichotokea jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni moja ya matokeo ya mchezo wa mpira wa miguu. Maana yake kwamba tumekumbana na hilo, hakuna namna, maana yake lazima tukubali. Kuna namna ambavyo tumepoteza ile mechi, kurudi tena katika viwanja vya mazoezi. Kuna namna vipi tunaweza kujipanga kuhakikisha kwamba hali kama ile isiende kutokea tena.
Isiende kutokea tena. Bado malalamishi ni yale yale. Wanasema kocha anachelewa kumuingiza mtu fulani. Unafikiri ni kweli kocha anachelewa kumuingiza mchezaji fulani, anaweza akaamua kitu, au ni wachezaji wenyewe wanashindwa kuzitumia nafasi wanazotengeneza?
Kwanza nikiri mpira mchezo wa wazi, lakini nikubali, lakini mpira mchezo wa maoni vile vile. Kila mmoja anivyotizama mpira anaona namna ambavyo yeye maoni yake, namna ambavyo alivyompa. Kimsingi kila mmoja ana nafasi ya kumlaumu yule ambaye yeye anastahili kwamba anastahili lawama.
Ndio.
Kuna watu wanamwamini, wanamlaumu Mwalimu Suleiman Matola kwa namna ambavyo sabu zake alizozifanya, lakini kuna wengine wanalaumu wachezaji wa Simba wameshindwa kutumia nini nafasi, na kuna wengine wanalaumu wanasema kwa nini viongozi wetu hawajasimama imara, mechi ya saba uwanja Benjamin Mkapa hatuwezi kupata matokeo.
Ndio.
Kwa hiyo mpira mchezo wa maoni, lakini kwangu ukiniuliza lazima niseme kwamba second half, first half tulicheza vizuri, second half hatukucheza vizuri. Mwenzetu mwalimu wao amekwenda kufanya sabu ambazo zimemlipa.
Ndio.
Mimi naamini kwamba Suleiman Matola Veron ni mwalimu ambaye yeye alikuwa na matumaini kwa namna ambavyo sabu zake anakwenda kuzifanya ataweza kupata matokeo. Lakini siku zote tuamini kwamba unapokwenda kwenda kufanya sabu, sabu ni gambo, sabu ni kamari. Kuna mawili, unaweza ukawin au unaweza usifanyeje? Usiwin. Mimi nafikiri mipango yake kama mwalimu alikuwa na mikakati yake, otherwise yote kwa yote mikakati yake aliyoweka imeshindwa kufanikiwa. Mwalimu Ibenge amefanikiwa na ndio maana akafanyaje? Akapata point 3.
Ndio.
Second half tulicheza na midfield tatu.
Ndio.
Tulicheza na midfield Kante, tukacheza midfield Kagoma, lakini juu yao akaenda akacheza Morris Abraham. Hii maana yake nini? Tulianza na holding wawili, attacking moja, si ndio? Baada ya kuona namna ambavyo tunakosa magoli, mawazo ya mwalimu yakampeleka kwenda kupunguza kiungo mmoja kwenye ukabaji, aongeze nguvu kwenye ushambuliaji.
Ndio.
Lakini wakati huo mwalimu wetu Suleiman Matola anafikiria namna ambavyo kwenda kumsimamisha Yusuf Kagoma kama kiungo ambaye ndio ata holding, lakini anatakiwa kuangalia timu mpinzani amejipangaje. Leo ukiangalia namna ambavyo Ibenge kwanza ameingia na holding wawili ambaye alikuwa anamtumia huyu nani chini Himid Mao, alafu akawa anamtumia yule mchezaji ambaye alitoka Simba anamuita nani yule? Kanuti.
Manuti.
Holding wawili, akamweka Faisal juu kama attacking. Kazi ya Faisal ni nini? Alikuwa anaangalia namna ambavyo kupiga mipira mirefu, ila mpira upige kwa Seleli au mpira uende kuweka kwa nani? Akaweka Idinado. Maanake wao walichoamini kwamba kwenda kushambulia kwenye mipira mirefu. Cha kwanza alichokuangalia kwamba kwenye eneo la midfield Simba wameholding wamehold ile nini? Ile midfield. Maana yake alikuwa hataki kucheza katikati, anajaribu kufanyaje? Kupitisha.
Kutanua.
First half Matola plan yake ilikwenda iliwini, wamekwenda kuangusha nani? Maseka. Tumepata nafasi zaidi ya 5, wameshindwa kufanyaje? Wameshindwa kuzitumia. Second half akaja na akili kuongeza nguvu kwenye kushambulia zaidi. Sio umeona vizuri?
Ndio.
Akaja na akili kwenda kushambulia vizuri zaidi.
Zaidi.
Kwamba malengo yake akaenda kumtoa midfield wetu yule Kante. Sio umeona vizuri?
Ndio.
Maana yake kwamba Maurice Abraham acheze chini kama attacking, lakini muda mwingine ana hold kwa kupila mipira nini? Mirefu, namna ambavyo kwenda kushambulia. Lakini angalia namna ambavyo mwalimu Ibenge alivyokuja na plan B.
Alichofanya akampunguza. Unajua unapokuwa na Saidu Kanuti atakuofa katika kuzuia, hawezi kukuofa kwenye kufanyaje?
Ndio.
Kwenye kushambulia. Maana yake akaenda kumtoa yeye Kanuti, akaenda kumuingiza Akamiko. Akamiko akampa kazi mbili, kuholding na kuattack. Kwa hiyo mimi naamini plani ya mwalimu, yeye kama mwalimu alifikiria, lakini siku zote sabu inakuwa gambo. Sabu yake imekwenda kumwangusha, wenzetu wamekwenda kupata matokeo.
Kwa sababu ndio ilienda kumwangusha mwalimu Matola.
Yes, binafsi mimi mtazamo wangu kwenye sabu ndio umekwenda kumwangusha mwalimu Matola.
Okay. Sasa watu wanasema sana baada sasa ya kumsema sana kocha ambaye mmemwacha meneja, sasa hivi Matola wanamuona kama hafai kwenye kufanya hizo sabu kama hivyo ulivyoeleza. Unafikiri mashabiki wa Simba wenzako unawaambia nini kwenye hili? Maana wameshaanza kumshambulia tayari Matola hawamtaki. Na walikuwa wanamuimba tu juzi, huyu anafaa kupewa timu.
Kwanza kikubwa ni kuwapongeza tu mitazamo yao.
Ndio.
Kwa mimi mtazamo wa mtu siwezi kuingilia, maoni ya mtu siwezi kuyazuia.
Ndio.
Kwa hiyo wao binafsi kama wanaona hilo, basi management ya Simba wanaweza kusikia, mwisho wa siku wakaenda kufanya maamuzi. Kwa hiyo mimi siwezi kuwaingilia maoni yao mashabiki wa Simba, siwezi kuwashtumu mashabiki wa Simba, siwezi kuwashtumu wanachama wa Simba. Wao kama wameona na wanaenda kupeleka maoni yao kwa management kwamba mwalimu hatufai, management wao ndio wanakwenda kufanya maamuzi, aidha aendelee au aende kumpa mwalimu mwingine. Kwa hiyo wao mtazamo wao, mimi nawapongeza kwa mitazamo yao.
Kwa hiyo unasemaje kwa namna?
Mimi umeniuliza mashabiki niwajibie.
Sasa nakuuliza swali lingine. Wewe unamuonaje kocha Matola kwa kupewa timu kwa muda huu kuiendeleza kidogo huko kwa anatafuta kocha mwingine?
Mimi binafsi lazima niseme huwa na imani sana na makocha wazawa. Mimi binafsi kama Kisugu na imani sana na makocha wazawa.
Ndio.
Na kwa nini na imani na makocha wazawa?
Ndio.
Klabu yetu ya Simba, moja ya chanzo cha mafanikio na kutengeneza historia katika soka barani Afrika, tulikuwa na mwalimu mzawa.
Ndio.
Tulikuwa na mwalimu mzawa.
Mzao.
1993 Simba tunakwenda kucheza fainali ya CAF. Mwalimu mkuu Abdalla King Kibadeni Mputa. 1998 Yanga wanafanikiwa kuingia ligi ya makundi klabu bingwa, si ndio?
Ndio.
Kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Walikuwa na mwalimu mzawa anaitwa Tito Mwaruvanda.
Ndio.
Si umeelewa vizuri? National team imekwenda kupata mafanikio, national team ikiwa na mwalimu mzawa. Kwa mimi binafsi lazima nikiri kwamba mimi naamini sana wazawa.
Unaamini sana wazawa.
Naamini sana wazawa.
Kwa hiyo kete yako umeipeleka kwa Matola moja kwa moja.
Nimesema nawaamini sana wazawa pindi endapo watakapopewa timu kuongoza, naamini sana wazawa.
Lakini si mzawa huyu Kisugu.
Naamini sana wazawa, na hapa nimetolea historia ya wazawa namna ambavyo walivyofanikiwa kwenye hizi timu. Naamini sana wazawa.
Naam, jana ulitoa kauli moja ukasema hili hatupasi kuwaraumu viongozi, tunabidi tuwaraumu wachezaji. Kauli ambayo imeleta shida baada ya kuamka leo nimeiona kwamba Kisugu anawatetea sana viongozi, huenda kuna bahasha anapewa. Ili shutuma hii unaopewa na baadhi ya watu.
Nafikiri inawezekana waliotoa shutuma hawakusikiliza vizuri kile ambacho nilichokiongea. Na naamini labda nukuu zangu walizoninukuu hawakuninukuu sawa sawa nicho ambacho nilichokiongea.
Naliweke sawa sasa.
Nilichokisema na nitaendelea kukisema kwamba watu wa mwisho kuwapa furaha mashabiki wa Simba ni wachezaji kwenye pichi. Ninachokiamini kwamba wachezaji wanapata stake zao zote, facility zao zote wanapata. Kama mchezaji anapata kile ambacho anastahili kupata, timu haikupata matokeo, mimi binafsi lazima mchezaji nimshtumu. Na nikaendelea kusema kama wachezaji wa Simba hawapati haki zao za kimsingi, waseme tuwatetee kwenye media hizi, tuwaseme viongozi.
Ndio.
Na nikaendelea kusema mashabiki tutajaa katika uwanja Benjamin Mkapa. Na nikaendelea kusema kwamba viongozi wanaweza kufanya vyote walivyostahili kufanya. Sio umeona vizuri? Nikaendelea mimi kusema watu wa mwisho wanaweza kuwapa watu fulani wachezaji.
Ndio.
Leo sisi tuongee tutakavyoongea, tujae uwanja Benjamin Mkapa tutakavyojaa. Viongozi wa Simba wafanye watakavyofanya, aidha wafanye vizuri au wafanye vibaya, lakini mwisho wa siku kuwapa matokeo mashabiki ni wachezaji wa Simba.
Okay.
Kwa mimi binafsi napeleka shutuma zangu kwa wachezaji wa Simba. Wanatakiwa wajitoe kwenda kuipambania nembo ya Simba. Wao ndio wanaweza wakatuliza hii hali kwa kuweza kupata matokeo.
Ndio.
Yawezekana viongozi wakawa wafanyi vizuri kwenye section yao, lakini timu inapokwenda kupata matokeo, nani anaweza akafikiria hilo?
Mtu hamna mtu anaofikiria.
Leo umesema wewe mwenyewe kwamba mashabiki wengi wanakwenda kumshutumu Suleiman Matola Veron, si ndio?
Ndio. Ndio.
Wakati tunacheza mechi ya Isamuhyo tulipopata matokeo, watu walimwambiaje Matola?
Anafaa kupewa timu.
Maana yake kwamba ili migogoro kwenye timu isiwepo, timu lazima iwe inapata matokeo kwenye nini? Kwenye pitch. Hiyo kauli nitaendelea kuisema.
Ndio.
Na niwaombe sana wachezaji wa Simba, kama ni kweli kuna sehemu wao wanadai haki zao hawapati, wanitumie mimi kuwasemea.
Ndio. Wakutumie wewe? Lakini viongozi huko.
Lakini kama wakikaa kimya, tunaamini facility zote wanapata, wao ndio wanashindwa kwenda kuitetea timu. Hiko ndio kitu ambacho nilichokizungumza na nitaendelea kukizungumza.
Wenyewe wanakuambia uongozi wakiwahamasisha vizuri wachezaji wanapewa morali na wanakuwa morali kufanya vizuri kiwanjani. Sasa hiyo unaona kwenye uongozi imepungua, watu ndio wanachokilaumu hicho Kisugu.
Upi? Wewe unasajiliwa kwa ajili ya kupewa morali, unasajiliwa kwa ajili ya kuja kupambana na timu ipate matokeo. Wewe unachokiamini, mchezaji anaposajiliwa, mshahara wako ni huu, si ndio? Malipo yako ni haya, maisha yako ni haya. Anahitaji morali au anahitaji kwenda kupambana na timu ipate matokeo?
Watu wanaona kama ni chachu hivi kwa sababu wanalinganisha na baadhi ya wapinzani ambao wanashiriki nao katika ligi.
Mimi naamini wachezaji wa timu pinzani ni wachezaji wa kawaida sana, lakini wanajitoa kwenye spirit ya kuipambania timu yao.
Okay.
Yes.
Ambao nyinyi mnakosa.
Wachezaji wetu spirit ya kupambana mimi nafikiri imeshuka siku hadi siku. Lazima wakae wajitafakari, warejee kwenye kiwanja cha mazoezi na walimu wao, wajipange wakaipambanie Simba ili kuhakikisha kwamba Simba tunakwenda kupata matokeo.
Ona kitu gani cha kumalizia?
Niseme tu, maumivu nayo ni maumbile ya mwanadamu.
Ndio.
Maumivu nayo ni maumbile ya mwanadamu.
Ni maombi. Ndio.
Iko siku utaumia na iko siku hutoumia. Iko siku utaghadhibika na iko siku utakuwa na furaha.
Ndio. Ndio.
Yes.
Shukrani sana.
Asante sana.